Hongera kwa kupata jiko, hongera sana.
Asante, ninashukuru sana.
Furaha yako ikoje mara baada ya kuunganishwa na kupata mke sasa rasmi, kuingia kwenye chama kingine kabisa, kuachana na maisha ya mwanzo ambayo ulikuwa nayo?
Kwa kweli ninayo furaha kubwa kwa sababu baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakinipa tabu hapo kabla sasa nimeaga bye bye, kwa maana ya kwamba naenda kuanza maisha mengine ambayo kwa neema ya Mungu maisha ya ndoa na ndoa yangu yatakuwa mazuri zaidi ya hapo awali. Kwa hiyo furaha yangu ni kwa sababu naenda kuwa na mabadiliko katika maisha yangu.
Tunajua vijana tunapitia mambo mengi sana mpaka kufikia hatua ya kuoa ama kuolewa. Wewe ni vitu gani ulivizingatia hasa ili kuhakikisha kwamba basi unatimiza malengo yako ya kufunga ndoa kama mchungaji?
Jambo la kwanza nilimuomba Mungu aweze kunilinda na kunipigania katika safari na hatua hiyo ya kutafuta mchumba mpaka kumpata na kuingia kwenye uchumba mpaka kufikia vilele vya mafanikio ya harusi yangu. Na hivyo kwanza kabisa nilimuomba Mungu na nikamfanya Mungu awe wa kwanza na anilinda niongoze katika kumpata mchumba.
Hivi hebu tukumbushe, ulikutana na wapi na Nkamba?
Nkamba nilikutana naye chuoni, nilikuwa nikisoma chuo kule Tabora, chuo kimoja kinaitwa Musoma Utalii College, nikiwa nachukua kozi ya IT, naye alikuwa akichukua kozi ya short kozi ya computer application.
Yeah. Wito kwa vijana ungependa kuambia jambo gani sasa?
Ya vijana ninapenda kuwaasa na kuwaomba wajitunze kwanza. Mara baada ya kuwa wamejitunza, hebu wamuombe Mungu awasaidie na wapiganie kuwapatia wenzi wa maisha yao, nao watafurahia.
Nkamba, hongera.
Asante.
Unaweza kutuambia kwa ufupi Nkamba ni nani?
Nkamba ndo jina langu, naitwa Nkamba Salu, ni binti wa mzee Mtesigwa na nina furaha.
Neno gani ungependa kumwambia mume wako sasa ambaye mmeunganishwa ndoa hapo jana?
Neno moja napenda kumwambia ni kuhusu upendo, upendo ambao tulikuwa nao kabla ya ndoa uendelee hata baada ya ndoa.